Siku tatu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13, na viongozi mbalimbali wa serikali watakuwepo, makatibu wakuu wa afya kutoka Tanzania bara na visiwani, lakini vile katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya kutoka TAMISEMI atakuwepo, na wakurugenzi watakuwepo katika kuhamasisha kutoa mada mbalimbali, na wadau ambao watashiriki. Tunategemea kupata taasisi zaidi ya 58 ambao zitashiriki kwa maana ya kutoa mada mbalimbali, lakini vile kutoa machapisho ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya.
Tanzania Health Summit, katika summit hii ya mwaka huu 2022 tumeandaa symposium, ambapo katika hiyo symposium itakuwa siku ya tarehe 12 Oktoba kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4:30, ni lisali 1:30. Katika symposium yetu hii kutakuwa kuna majadiliano kwa habari ya safari ya mama mjamzito, kujadili gharama bora kwa ajili ya kuboresha afya bora ya mama mjamzito na mtoto, ambapo katika sera iliyoko sasa hivi ni kwamba ni huduma bure kwa wamama wajawazito.
Kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye idara yetu ya afya ni kuhakikisha kwamba tunaboresha matumizi ya takwimu kwenye utoaji wa huduma bora za afya katika vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo tunafahamu kwamba serikali yetu kwa muda mrefu sana, kwa takriban miaka 10, imekuwa ikijikita sana katika ujenzi wa miundombinu na vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia kuimarisha human resource kwa maana kwamba watumishi wa afya. Na sasa kama mtakuwa mnakumbuka na mnafuatilia, wakati Mheshimiwa Rais anaweka ama anatia saini kwenye ule mkataba wa lishe wiki iliyopita, alizungumza kwa habari ya uboreshaji wa huduma za afya, yani quality of healthcare services. Kwa hiyo hilo eneo na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tunahakikisha kwamba tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha hilo eneo la utoaji wa huduma za afya, kwa sababu eneo kubwa ameshalifanya yeye, ameshajenga zahanati za kutosha, ameshajenga vituo vya afya, lakini pia hospitali. Sasa ni zamu yetu sisi watoa huduma kuhakikisha kwamba kupitia hii platform ya Tanzania Health Summit tunatumia zile takwimu tulizonazo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma za afya.